Maliasili na Utalii Tanzania, heshima top.
Moja kwa moja ni kutoka ndani ya hifadhi hii ya taifa Serengeti, hifadhi ambayo imetajwa kuwa hifadhi bora barani Afrika. Ni uzinduzi rasmi wa kituo hiki cha habari ndani ya hifadhi hii ya taifa Serengeti, na pengine kituo hiki kinatajwa kuwa daraja muhimu kuyatangaza na kuyanadi yote yaliyomo katika hifadhi hii ya taifa Serengeti, lakini na vivutio vingine ambavyo vipo katika hifadhi nyingine za taifa katika ardhi ya Tanzania. Ni kutokana na umuhimu huo basi na unyeti wa tukio hili, waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa akiwa ameongozana na katibu wake mkuu Dr. Abbas kwa mara ya kwanza wanatua ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti. Lakini msisitizo na lao limekuwa ni moja tu kwamba wakati ni sasa, kwa maana ya the time is here and now, kwa kuhakikisha yote yaliyomo katika ardhi ya Tanzania yanatangazwa na kuelezwa kwa ufasaha, na pengine kituo hiki sasa kinaweza kuwa chachu katika kutekeleza maelekezo hayo.
Kama ulikuwa unajitangaza kuishia Afrika, wakati ni sasa tujitangaze kwenda Ulaya. Kama ulikuwa unajitangaza kuishia Asia, wakati ni sasa tujitangaze kwenda Amerika. Baada ya Mheshimiwa Rais kututeua, nataka kila mmoja katika sekta hii kutumia kila nguvu alionayo kwenda kuhifadhi, kutumia kila nguvu alionayo kwenda kuitangaza nchi yetu Tanzania.
Na kuahidi kwamba kituo hiki, Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru sana, we thank you so much. Tutakitumia vizuri kuhakikisha taarifa zinaifikia dunia, lakini wale watakao kuja Tanzania waifahamu zaidi Tanzania ili tuweze kufikia lengo la watalii milioni 5 ambao tumepewa kwenye ilani, na muona mwenyekiti pia yupo, na sisi tunataka tupige zaidi ya milioni 5 kimsingi.
Media center is very important to promote national park. People look on the website or internet, they look the media center and they have interest to coming down here. The media center is very important to promote and calling many people all over the world.
Hakika KOICA kupitia mradi huu imeendelea kuheshimu hifadhi ya Serengeti kama ambavyo wafadhili wengine wakiwemo serikali ya Ujerumani, Friends of Serengeti Switzerland, European Union na wadau wa ndani mfano Tato wameendelea kuheshimu hifadhi hii ya Serengeti.
Malengo ya kuanzisha mradi huu ni pamoja na: kwanza, kuwawezesha watalii wanaotembelea hifadhi ya Serengeti kupata taswira pana ya uhifadhi na faida zake kwa njia ya kielektroniki. Pili, kuongeza thamani ya hifadhi kwa kuwafanya wageni kukaa siku nyingi zaidi, hivyo kuongeza mapato kwa serikali. Pia kuwa na kituo cha kuonyesha filamu za maeneo yaliyohifadhiwa nchini kitakacholeta kwa pamoja wapiga picha maarufu kutoka duniani kuja Serengeti na kuonyesha kazi zao za filamu.
Kwa sasa hichi kituo watu wanakuja, watalii wanazunguka, lakini wanapata fursa ya kuingia katika hichi kituo na kuangalia vile ambavyo katika ziara yao ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti hawajaweza kuviona, lakini sisi kwa nyakati tofauti tofauti tuliweza kuvipata na kuvihifadhi hapa.
Unapokuwa na wageni porini muda mwingi kwenye gari na unakuta maelezo ya uhifadhi na utalii, saa zingine mgeni anachoka kukaa kwenye gari. Sasa tumepata maeneo, tumepata sehemu nzuri ya kuleta wageni hapa Serengeti Visitors, ambapo kuna hii Serengeti Media, ambapo humu ndani watajifunza zaidi, wataona mambo mengi ya Serengeti pamoja na viunga vyake. Tunasema Serengeti Ecosystem.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.